Ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Ayubu. Tunaendelea na somo letu ambalo tuko naongea juu ya maisha ya Ayubu.
I'm reading the Bible from the book of Job and we are continuing with our lesson.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka tujifunze hapo juu ya maisha ya Ayubu.
There are a lot of things God wants us to learn from the life of Job.
Nasoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21 na 22.
From the book of John chapter 1 verses 22.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
And I'm reading in the name of
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo yote hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazimia Mungu kwa upumbavu. Amen. Usijenge imani yako kwa Mungu
It is that you shouldn't build your faith in God
juu ya vitu ambavyo Mungu amekupa,
because of the things God has given you,
au imani yako kwa Mungu, upendo wako kwa Mungu
or your love to God.
isikuwe upendo sababu amekupatia vitu fulani.
It shouldn't be love because he has given you certain things.
Usimpende Mungu tu sababu amekupatia mume,
You shouldn't love God because he has given you a husband.
wala usimpende Mungu tu sababu amekupa kazi.
You shouldn't love him because he has given you a job.
Usimpende Mungu tu sababu amekupatia kile ambacho unaomba.
You shouldn't love God because he has given you everything that you've prayed for.
Ayubu alikuwa anampenda Mungu,
Job loved God.
na wakati alikuwa na mali nyingi alimpenda Mungu,
And even when he had a lot of wealth, he loved God.
na hata wakati mali zake zilipotea,
And even when he lost all his wealth,
wakati familia yake yote, watu wote wa familia walikufa,
and even when his family died,
wakati marafiki walimwacha, watu wote wakamuona bure,
and even when his friends left him, everyone was seeing him as nothing.
katika yote Ayubu aliendelea kumpenda Mungu tu.
In everything, he continued loving.
Kwenye udongo bila kitu, gisi nilikuja nitarudi hivyo hivyo.
And I'll go back to the ground with nothing. The way I'll come, I'll go back the same way.
Inaonyesha kwamba upendo wa Ayubu kwa Mungu
It shows that Job's love to God
haikutokana na vitu ambavyo Ayubu alivipata duniani.
didn't come from everything that he got in the world.
Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba watu wengi sana
A lot of people
wanampenda Mungu sababu Mungu amewafanyia kitu fulani.
love God because God has done for them a certain thing.
Wengine hata wanaamini Mungu kama Mungu akiwapatia kitu ndio anaamini kwamba Mungu yupo.
Others believe in God because he has given them a certain thing and so they know he's there.
Kama hajatendewa kile kitu ambacho aliomba, anasema kwamba Mungu hayupo.
And if he doesn't do what they've prayed for, they think he's not around.
Ngoja nikuambie tu magharibi ya leo ya kwamba
So I want to tell you this evening that God is God.
Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu.
God is God.
Hata kama alitenda kitu kizuri kwako, hata kama amekufurahisha na hata kama hajakufurahisha, Mungu yeye anabaki kuwa Mungu.
Even if he did something good to you, even if he made you happy, and even if he has not made you happy, God remains God.
Kwa hiyo hauna haja ya kuchagua muda wa kumpenda.
So you don't have audacity.
Unatakiwa umpende Mungu wakati wote, uwe kwenye shida, uwe kwenye raha.
You're supposed to love him at every time, even when you're in problems or happiness.
Ndio Daudi anasema, kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu?
David says, what will separate me from the love of God?
Iwe shida, iwe raha,
Will it be trouble? Will it be happiness?
iwe njaa, iwe kushiba, iwe umaskini au utajiri, kitu kisikutenge na upendo wa Mungu.
Will it be hunger or satisfaction? Will it be riches or poverty? Nothing should separate you from the love of God.
Au imani yako kwa Mungu isijengwe sababu Mungu amekutendea kitu fulani ndio ukasema Mungu nakupenda. No.
Or your faith shouldn't be built because God has done a certain thing from you.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11. Nimejifunza kuishi katika hali yote,
I've taught myself to live in every kind of circumstance.
kwamba hakuna hali ambayo inaweza ikanizuia au ikanifanya nimkatae Mungu.
There is nothing that can make me stop loving God.
Nimejifunza kuishi wakati wa kushiba
I've learned how to live in the time of satisfaction and in the time of hunger.
na wakati wa njaa. Mungu anaruhusu wakati zingine situation fulani kwenye maisha yako
God allows certain situations in your life so that he teaches you.
ili akufundishe tu. Akufundishe.
So that he teaches you.
Unaweza ukakosa chakula leo, Mungu sio kwamba anasema anataka kwamba ukufe na njaa,
You may Lack today what to eat. It's not because God wants you to die of hunger,
lakini Mungu anaruhusu ukose chakula leo
but God is allowing you to starve today
ili ujifunze hata wakati utakuwa na chakula kimejaa nyumbani,
so that you learn that even when you don't have food at home,
unaweza ukaacha chakula ukasema leo nitafanya siku 3 niko nafunga naomba.
you can leave the food and decide to fast.
Kwa hiyo lazima ujifunze njaa ili wakati utaamua kufunga isikusumbue.
So that you learn how to be hungry when you decide to be fasting, it doesn't break you.
Kwa hiyo Mungu anafanya kila kitu kwa faida yako.
God does everything for your purpose.
Iwe kibaya iwe kizuri, Mungu anakifanya kwa faida yako.
Let it be good or bad, it's all for your purpose.
Bwana asifiwe sana. Jambo lingine tunajifunza kwenye maisha ya Ayubu
The other thing we are learning from Job's life
ni kwamba utamshinda shetani kwa neno.
is that you will win the devil by the word.
Sema neno.
Say the word.
Sema tena neno.
Say again the word.
Shetani hautamshinda sababu uko superstar.
You will not win the devil because you're a superstar.
Hautashinda shetani sababu unaimba vizuri.
You will not win the devil because you sing very well.
Hautashinda shetani sababu umevaa vizuri.
You will not win the devil because you dress so well.
Hautamshinda shetani sababu sijue uko namna gani.
You will not win him because you're anyhow.
Lakini kitu ambacho kitakusaidia kumshinda shetani wakati wa majaribu
But what will help you to win the devil in trials
ni neno ambalo liko ndani mwako litakupa ushindi juu ya shetani.
is the word that is within you that will give you victory over the devil.
Yesu wakati alikuwa kwenye maombi ya siku 40,
When Jesus was fasting in 40 days, the devil started tempting Jesus.
shetani akaanza kumjaribu Yesu. Yesu anajaribiwa akiwa kwenye maombi ya kufunga.
Jesus is being tempted during fasting.
Sasa wewe haufungi hata, au unafikiri kwamba wewe majaribu itakuacha?
Now for you don't even fast. Do you think temptations will leave you?
Lazima majaribu yatakujia, lakini yale majaribu utayashinda tu kama uko na neno la Mungu ndani mwako.
Of course, temptations will come your way. But you'll win those temptations if you have the word of God inside you.
Yesu wakati anajaribiwa na shetani, anamwambia geuza hiyo jiwe iwe mkate.
When Jesus is tempted by the devil, he tells him, change the stone into bread.
Neno ndo lilisaidia Yesu kumshinda shetani.
It is the word that helped Jesus to win the devil.
Akamwambia imeandikwa kwenye neno la Mungu kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu.
And he told him, it's written in the word of God that a person will not live bread, but for every word that comes from the mouth of God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ayubu anasema lakini mimi najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai.
Job, he's saying, he says that me, I know that my defender is alive.
Anajua ya kwamba mteteaji wake yu hai.
He knows that his defender is living.
Ile kitu Ayubu aliijua kutoka wapi?
Where did Job get to know that from?
Aliijua kutoka kwenye neno.
He get to know that thing from the word.
Na ndio maana Ayubu hakumkufuru Mungu hata kama alipitia shida gani, sababu neno lilikuwa ndani mwake.
And that is why Job didn't, because the word was inside him.
Mke wake akamwambia, wewe mtukane tu Mungu,
His wife told him,
mtukane Mungu.
curse the Lord.
Lakini sababu alikuwa na neno ndani mwake,
But because he had the word in him,
alikuwa anajua ya kwamba Mungu ni Mungu wa wakati na majira.
he knew that God is a God of times and seasons.
Mungu anatenda kila jambo kwa wakati.
God does everything for a time.
Mungu aliyeruhusu nikae hapa chini leo nikose kila kitu, ameniambia Mungu, neno lake linasema kwamba mtumishi wangu ataanguka mara 7
The Lord that has accepted me to lack today, his word says that my servant will fall 7 times and I will lift him up again.
na nitamuinua tena. Ayubu alijua ya kwamba neno linasema Mungu anamtoa mtu kwenye mavumbi na anamketisha mahali pa juu.
Job knew that the word says God brings a person from ashes and puts him in glory.
Ayubu alikuwa na neno ndani mwake ambalo linasema hata kama shida zikija namna gani, Mungu anawatetea.
Job had a word in him that says, even though problems come,
Mungu ni mteteaji wa kweli.
God is the defender, true defender.
Kwa hiyo ile neno ndani ya Ayubu likafanya shetani akashindwa, sababu plani ya shetani ilikuwa kwamba Ayubu amwache Mungu.
So that word in Job made the devil to fail. Because the plan of the devil was for Job to leave God.
Alikuwa anajua kwamba Ayubu anampenda Mungu sababu Mungu amembariki, amemfanikisha.
He knew that Job liked God because God had blessed him.
Lakini Ayubu, sababu neno la Mungu lilikuwa ndani mwake, akamconfuse shetani kwa neno.
Because of the word that was inside Job, confused the devil through the word.
Utamshinda shetani tu kwa neno.
You will only win the devil through the word, not through beauty.
Hautamshinda shetani kwa urembo. Hautashinda ile jaribu ya ujana wakati mtu anakukujia na maneno.
You will not win the devil through the word.
Dada, wakati kijana anakuja kukushawishi anakuambia unaona, unaona, unaona,
When, sister, when a boy comes to deceive you,
anakuja kukutongoza, mwanaume anakujaga ndio na maneno.
A man comes with words.
anakuja na maneno ya sukari.
Comes with sugary words.
Utamshinda kama una neno la Mungu ndani mwako.
You only win him if you have the word of God inside you.
Haleluya, haleluya. Wakati wanakuletea mahubiri ya kishetani, wanakuletea imani ambayo ni potofu,
When they bring you certainly preachings,
ni neno la Mungu tu litakusaidia kusimama katika imani ya kweli.
it's only the word of God that will help you to stand in the truth believing.
Watu, dunia imeharibika leo wa ndugu zangu.
Today the world has gotten spoiled.
Makanisa ya uongo ni mengi sana,
False churches are very many.
ni mengi sana, wanajaa watu, lakini hakuna Mungu.
They are very many. They are full of people. But there is no God.
Utatambua na utashinda ile jaribu, utasimama kwenye msingi ya kweli
You will stand on the true foundation
wakati neno la Mungu litakuwa ndani mwako.
if you have the word of God inside you.
Neno la Mungu likae kwa utele ndani mwako.
May the word of God sit inside
Ni kwamba kila kitu kinawezekana kama bado una pumzi ya Mungu.
you. Is that everything is possible if you still have the breath of God.
Haleluya. Kila kitu kinawezekana kwenye maisha ya mtu
Everything is possible in heaven
kama bado unaishi, kama bado una pumzi ya uzima.
if you're still alive. If you still have the breath of life.
Nikuambie, muujiza ni possible kwako.
I'm telling you, a miracle is possible to you.
Unaweza na wewe kuwa Bill Gates kesho kama tu unaendelea kuishi.
You can become Bill Gates tomorrow, provided you still live.
Unaweza kufanikiwa kama bado una pumzi ya uzima.
You can get a miracle provided you still have that.
Sijui kama unanisikia vizuri na unanielewa.
I don't know if you're hearing me properly.
Nasema hakuna kitu ambacho kinashindikana.
I'm saying that there is nothing impossible.
Hakuna kitu ambacho wewe hauwezi kupata.
There is nothing that you cannot get.
Hakuna kitu ambacho yule amepata wewe kwamba hauwezi kukipata.
There is nothing that someone else has gotten and you cannot get.
Yote inawezekana.
Everything is possible. Job
Ayubu amepoteza kila kitu.
lost everything.
Kwanza unaweza, ni afadhali hata upoteze kila kitu.
It's possible for you to lose everything.
Ni afadhali, yani afadhali upoteze kitu, upoteze mali,
It's better to lose everything, to lose wealth, to lose cars, to lose houses.
upoteze gari, upoteze nyumba, ni afadhali.
It's better.
Lakini upoteze familia, upoteze watoto.
But losing family, losing children, children are now teens.
Watoto wamekuwa vijana. Mtoto tu, mtoto yani mtoto.
A child, a child.
Kila mzazi ambaye yuko hapa unajua thamani ya mtoto.
Every parent here knows the importance of a child.
Na huko kwenye mzazi wako iko, mama yako iko kule, baba yako iko mbali.
And even when where our parents are,
Yaani akikaa hapo hata kama amekuwa mzee,
when they sit there, even if they are old,
anakuwaga anajivuna, anasema mtoto wangu yuko sehemu fulani.
they be knowing that my child is somewhere.
Kwa hiyo poteza kila kitu, lakini usipoteze familia yako.
Some meaning you should lose everything, but don't lose family.
Lakini Ayubu sasa yeye kilichotokea
But for Job, what happened
ni kwamba vile vilianza kupotea ni familia kwanza.
is that what started losing is family first.
Watoto wote wakafa.
All children died.
Wote wakafa.
All children died.
Mali zote zikaisha.
All the wealth got done.
Nyumba zikaungua.
All the houses got burnt.
Vitu vikapotea.
Things got lost.
Majambazi wakachukua vingine.
The workers took others.
Alafu cha ajabu sana, Ayubu tena ni mgonjwa, anaumwa vibaya sana.
Now the most amazing, Job is so sick.
Mwili naota vipele vipele.
The body had boils.
Vipele, imagine tu mtu milionea fulani hivi unaota vipele, umekaa kwenye mavumbi.
Imagine a millionaire having boils and you're seated in ash.
Amepoteza kila kitu.
He lost everything,
Hadi afya yake imepotea, imeharibika.
meaning his life had gotten destroyed.
Lakini nampenda Mungu.
But I love the Lord.
Nampenda huyu Mungu.
I love this Lord.
Sababu pamoja na hali yote inaweza tokea katika maisha ya mwanadamu,
Because with everything that can happen in someone's life,
kama tu pumzi ya uzima ingali ndani mwako, kama tu ungali na akili zako timamu, nakuambia muujiza wako unawezekana.
provided you have breath of life in your life, provided you still have your brains, I'm telling you, your miracle is possible.
Muujiza wako unawezekana.
Your miracle is possible.
Mafanikio yako yanawezekana.
Your miracle is possible.
Baraka zako zinawezekana.
Your blessings are possible.
Kuinuliwa kwako inawezekana.
Glory is possible.
Bible inasema baada ya yale yote Ayubu alipitia,
The Bible says, after everything Job had passed through, the Lord healed him.
Mungu akamponya na Mungu akamuinua tena,
And the Lord lifted him.
akawa tajiri kupita namna ambavyo alikuwa mara ya kwanza.
He became rich more than he was at the first.
Mungu akampatia tena familia nzuri,
The Lord gave him again another beautiful family.
watoto wazuri, mabinti wazuri.
Beautiful children. Beautiful girls.
Oh my God, acha Mungu akupatie na wewe Mazuri tena.
May May God give you everything beautiful again.
Mungu akupatie vyote ambavyo vilipotea.
May God give you everything that you have lost.
Mungu akupatie zaidi ya vile.
May God give you beyond that.
Miaka yako imepotea mingi.
Your years have lost.
Acha nikwambie, Mungu atafidia miaka yote ambayo imepotea.
I'm telling you, God will replace all the years that you have lost.
Haujachelewa kufanikiwa.
You're not yet too late to be.
Haujachelewa kufanikiwa.
You're not yet late to be blessed.
Haujachelewa kufanikiwa.
You're not yet late to be blessed.
Mungu atakufanikisha kuzidi wale ambao waliwaza wanatangulia.
The Lord is going to help you more than those that thought that are.
Mungu atakufanikisha kuzidi wale ambao walifikiri wanakupita wewe.
The Lord is going to help you more than those that thought that are better than you, because our God, everything is possible for those that still have life in them.
Sababu Mungu wetu yote yanawezekana kwa yule ambaye anaendelea kuwa na pumzi ya Mungu ndani mwake. Haleluya. Haleluya. Yote yanawezekana.
Everything is possible.
Wanadamu tunapenda kuonana watu, unapenda kumpigia mtu mahesabu
Human beings, we like calculating for people because of what they are passing through today.
sababu ya hali ambayo anapitia leo. Unaona mtu sema, ah, huyu ataniambia nini?
You look at a person and be like, what will this one tell me?
But acha hiyo tabia.
But leave that character.
Acha hiyo tabia.
Leave that character.
Yaani ukiona mtu yuko chini leo, ukiona mtu leo hana kitu, ukiona mtu leo unamwona ni wa bure,
If you see someone down today, if you see someone lacking today, if you see someone like they are nothing today, respect that person.
heshimu ule mtu. Sababu ndani mwake haujui kile kitu ambacho Mungu amemwandalia kwa kesho.
Because inside them, you don't know what God has planned for them tomorrow.
Haujui ni nani wa kesho.
You don't know who they are tomorrow.
Hata kama ni mtoto mdogo, haujui mtoto ni nani kesho.
Even if they are a young child, you don't know who they are tomorrow.
Haujui kesho anaweza kuwa faida gani kwako.
You don't know how important they can be to you tomorrow.
Kwa hiyo pia tengenezaga mahusiano na watu.
So meaning you should
Jifunze kusalimiaga watu.
learn how to greet people.
Acha kupita njiani unapita tu umevimba vimba wewe mwenyewe tu hausalimiage watu.
Stop passing by the road without greeting people.
Hata kanisani hausemeshage watu.
Even in the church, you don't talk to people.
Umeokoka haujaokoka?
Are you saved or you're not?
Wao mimi siongeaga hata na ule mama fulani.
Oh, me, I don't talk to that certain mom.
Mimi wewe ni nani?
Who are you? Man,
Wakati huko unajifanya kwamba wewe hauongei na fulani,
when you pretend like you don't talk to someone,
haujui kwamba sauti ya huyo mtu tu ndio dawa ya mashida zako.
you may not know that that person's voice is the medicine to your problems.
Kwa hiyo wewe unajivuna eti mimi siongeage na fulani.
You be proud that you don't talk to someone.
Unajivunia shida, unajivunia mateso.
You're getting a problem.
Upone leo kwa jina la Yesu.
May you get healed today.
Upone kwa jina la Yesu.
May you get healed today.
Geukia jirani yako.
Turn to your neighbor.
Mwambie niheshimu.
Tell them, respect me.
Mwambie pia nakuheshimu.
Me too, I'll respect you.
Umheshimu ule mtu.
Respect that person.
Hata ule mtoto mdogo, ule baby, umheshimu.
Even that baby, respect.
God's time.